Ina faida kubwa sana kwa sababu zile tangawizi ambayo ni mbichi kama mnavyoona kwenye video yangu hapo, nilikuwa naandaa tangawizi nilikuwa nakwangua kama mnavyoona nakwangua tangawizi hapa, naandaa chai yangu ili niweze kunywa chai ya tangawizi. Sasa tangawizi hii ambayo nakuonyesha hapa ambayo ni mbichi, hii huwa inakuwa na kemikali moja inaitwa gingerols. Gingerols hii ni kemikali ambayo inakuwepo kwenye tangawizi ambayo ni mbichi. Hii tangawizi ikikaushwa unakuja kupata shogaols. Shogaols ni mojawapo ya kemikali ambayo unapata. Hizi kemikali ni za muhimu sana kwa mama mjamzito, hususan yule anayetapika sana, hususan miezi mitatu ya mwanzoni, kwa sababu kemikali hizi huwa zinaenda kwenye mfumo wa fahamu ambao unaitwa serotonin kule, na kemikali kama hizo ambazo zinahusika na kuweza kusababisha mtu akatapika katika kipindi chake cha ujauzito. Kwa hiyo hizi huwa zinakwenda kwenye zile vipokezi au tunasema receptor za mfumo wa serotonin ambao unahusika na masuala ya kutapika na mwisho wa siku kuweza kuzuia uwezekano wa wewe kutapika katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo unapotumia tangawizi au chai ya tangawizi ukaweka na kalimau kidogo kwa umbali, ukanywa mama mjamzito, huwezi kutapika. Utaniambia mwenyewe. Ndio maana mimi napenda kunywa chai ya tangawizi. Pia tangawizi ina antioxidant nyingi sana. Alafu cha kushangaza ni kwamba tangawizi haina kafeini. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakunywa chai ya tangawizi, umechukua tangawizi yako kwa ikwangua ile tangawizi ambayo tunaita ni natural, achana hizi tangawizi ambazo zimesagwa, zime preservative na vitu kama hivyo. Nazungumzia tangawizi kama mnavyoona mimi ninavyoiandaa namna hii, nimeweka kwenye maji ya moto, chai yangu inachemka namna hii kama mnavyoweza kuona, na ukaichanganya ukaweka na kasukari kwa umbali, kwa hiyo kalimau ukanywa, utaniambia hali ya kutapika na kichefuchefu katika kipindi chako cha ujauzito itaisha na itapotea kabisa, unakuwa free kabisa, unakuwa uko vizuri. Kwa hiyo kwa mama mjamzito tumia chai. Ningependezwa kama wewe ni mpendeleaji sana wa kunywa chai kama mimi, unapenda kunywa chai, ina athari fulani ambayo inaenda kusababisha kwenye mfumo wa chakula kuongeza ile toni. Tunasema kwamba unapokuwa mjamzito ule mjongeo wa chakula kwenye mfumo wa chakula unapungua kwa sababu ya ongezeko la homoni, hususan miezi mitatu ya mwanzoni. Hapa nazungumzia homoni ya progesterone ambayo madhara yake huwa inapunguza mjongeo au kurelax kwa mwili. Mwisho wa siku chakula kinakaa muda mrefu. Kinapokaa muda mrefu unaweza unapata gesi za mara kwa mara katika kipindi chako cha ujauzito unakuwa huna raha, unajisikia vibaya. Sasa unapotumia tangawizi yenyewe inaongeza ile motility au ule mjongeo wa chakula. Kwa hiyo mwisho wa siku unapunguza ile hali ya gesi tumboni, lakini pia na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo unapokunywa chai ya tangawizi na kusaidia wewe kuweza kuongeza pia ile toni na mwisho wa siku na kupunguza ile hali ya kuweza kupata gesi tumboni katika kipindi chako cha ujauzito, hususan ile miezi mitatu ya mwanzo. Kwa hiyo unakuwa na faida kubwa. Alafu isitoshe, kama nilivyosema mara kwanza, kafeini haipo kwenye chai ya tangawizi. Kwa hiyo kama mama mjamzito unataka kunywa chai, kuna chai za aina nyingi, kuna hebo ambazo unaweza kuzipata, maana yake hizi ni za asili, majani ambayo ni asili ukayachanganya, ambayo yanaruhusiwa kwa mama mjamzito. Lakini pia unaweza kuchukua mchai chai ukaweka ukanywa. Hii unaweza ukanywa hata kama wewe una pressure, ukanywa kwa kiasi kidogo, inategemea na kiwango chako cha pressure. Lakini pia ukanywa tangawizi ambayo ni chai ya tangawizi ukatumia, kama nilivyosema kemikali zake zile gingerols na shogaols ni muhimu sana kwa mama ambaye anatapika au anapata kichefuchefu cha mara kwa mara. Itakusaidia kuondokana na kichefuchefu katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba je, mama mjamzito anaweza kunywa kahawa? Nimesema kwamba kahawa ina kiwango kikubwa sana cha kafeini. Mama mjamzito anaweza kutumia kahawa katika kipindi chake cha ujauzito. Unaweza click suggestion hii hapa na ukasikiliza video hiyo kuhusiana na matumizi ya kahawa katika kipindi cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.